Darasa lililopita tulijifunza kuhusu half and full steps. Tukasema tukiambiwa half step tunamaanisha ni kwamba haturuki button, na tukisema full step tunamaanisha tunaruka button. Sasa leo tutajifunza jinsi ya kupata namba kwenye key. Jinsi ya kupata namba kwenye key. Tunaposema jinsi ya kupata namba za key fulani, ili ni sawa na kuita kwa maneno mengine tunaita do re mi fa so la ti do. Mtu akikwambia do re mi fa so la ti do ni namba, yani maelezo marahisi ni namba. Kama tunavyojua kwamba muziki huwa unapigwa kwa kufuata namba. Muziki wa kodi unapigwa kwa kufuata namba. Kwa hiyo sasa nitajuaje kwamba key yangu namba zake ni zipi? Ndio lazima sasa tuje kwenye hili somo linaloitwa do re mi fa so la ti do. Kwa hiyo leo nitakupa kanuni. Leo nitakupa kanuni ya jinsi ya kupata do re mi fa so la ti do za key yoyote. Kwa sababu kanuni ni moja, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwetu kuelewa. Namba kwenye muziki au namba kwenye key huwa ziko namba 8. Kama unavyosikia neno do re mi fa so la ti do. Hiyo do imejirudia kwa maana kwamba do mpaka do. Do ni kitu kimoja. Kwa hiyo nikikwambia do re mi fa so la ti do ni sawa na kukwambia 1 2 3 4 5 6 7 8. Tutaanza kujifunza somo hili la do re mi fa so la ti do kwa kutumia key C. Tunaposema namba, namba ziko 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa key C, namba 1 ni hii C yenyewe, namba 2 ni D, namba 3 ni E, namba 4 ni F, namba 5 ni G, namba 6 ni A, namba 7 ni B, namba 8 ambayo ni sawa na namba 1. Kwa hiyo kwenye muziki namba 8 ni sawa na namba 1. Kwa hiyo basi tunaanza sasa, tunajuaje kwamba hizi namba zangu zinakaaje? Kutoka namba 1 kwenda namba 2, hii tunasema ni full step kwenye key yoyote. Kwa maana kwamba kama nikitumia key C, hii ni namba 1, kwa hii namba 2, kwa hiyo tumeruka batani hii tumeipata namba 2. Kutoka namba 2 kwenda namba 3 na yenyewe ni full step. Namba 2 kwenda namba 3 ni full step. Tumeruka hii batani hapa katikati. Kutoka namba 3 kwenda namba 4 kwenye key yoyote ni half step. 3 kwenda 4 ni half step, haturuki batani. Kutoka namba 4 kuja namba 5 ni full step. Full step kwa maana ya kwamba tumeruka batani. Kutoka namba 5 kuja namba 6 na yenyewe ni full step, kwa maana kwamba tumeruka batani hii. Kutoka namba 6 kuja namba 7 na yenyewe ni full step, kwa maana ya kwamba tunaruka hii batani hapa katikati. Na kutoka namba 7 kurudi namba 1 ni half step, haturuki button. Kwa hiyo namba 1 kwenda 2 ni full step, namba 1 kwenda namba 2 ni full step, 2 kwenda 3 ni full step, 3 kwenda 4 ni half step, 4 kwenda 5 ni full step, 5 kwenda 6 ni full step, 6 kwenda 7 ni full step, na 7 kwenda 1 ni half step. Formula hii utaitumia kwenye key yoyote. Kwa mfano naweza nikasema labda key C sharp. Kutoka 1 kwenda 2 ni full step. Kwa hiyo tutaruka hii button, kwa 2 yake itakuwa ni hii. Kutoka 2 kwenda 3 ni full step. Kwa hiyo tutaruka hii button, kwa 3 yake itakuwa ni hii. Kutoka 3 kwenda 4 ni half step, kwa haturuki, 4 yake itakuwa ni hii. Kutoka 4 kwenda 5 ni full step, kwa hiyo tunaruka hii button ni tunaipata 5 ni hii. Kutoka 5 kwenda 6 ni full step, kwa hiyo tunaruka hii button, 6 itakuwa hii. Kutoka 6 kwenda 7 ni full step pia, kwa hiyo tunaruka hii 6, 7 itakuwa ni hii 7. Baada ya 7 ni kutoka 7 kwenda 8 ni half step, kwa hapa utarudi C sharp. Kwa mfano kwenye key C tumesema 1 ni hii, 2 ni hii, 3 ni hii, 4 ni hii, 5 ni hii, 6, 7 hii. Kwa ukipiga unasikia kitu kinalia do re mi fa so la ti do, alafu do ti la so fa mi re do. Kwa formula ile ile ya kwamba kutoka 1 kwenda 2 ni full step, 2 kwenda 3 ni full step, 3 kwenda 4 ni half step, 4 kwenda 5 ni full step, 5 kwenda 6 ni Full step. Sita kwenda saba ni full step, saba kwenda moja ni half step. Kwa hiyo unapata kitu kinaitwa do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Tukija pia kwenye key C sharp, hii ni moja, moja kwenda mbili ni full step, mbili kwenda tatu ni full step, tatu kwenda nne ni half step, nne kwenda tano ni full step, tano kwenda sita ni full step, sita kwenda saba ni full step, saba kwenda moja ni half step. Kwa hiyo unapata do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do, do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Kanuni hiyo unaweza ukaitumia pia kwenye key nyingine. Kwa mfano labda tuseme key F sharp. Hii ni moja. Tunajua kutoka moja kwenda mbili lazima turuke button, kwa mbili yake itakuwa ni hii. Kutoka mbili kwenda tatu lazima turuke button, kwa tatu itakuwa hii. Kutoka tatu kwenda nne haturuki button, kwa nne ni hii. Nne kwenda tano tunaruka button, kwa tano ni hii. Tano kwenda sita tunaruka button, kwa sita ni hii. Sita kwenda saba tunaruka button, kwa saba ni hii. Saba kwenda moja au kwenda nane tunasema haturuki button, kwa nane ni hii. Kwa utapata do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Kwa formula hii unaweza ukapata do re mi fa sol la ti do ya key yoyote. Asante sana kwa kufuatilia somo la leo kuhusu namba do re mi fa sol la ti do za key. Na imani utakuwa umeelewa kanuni hii ya jinsi ya kupata do re mi fa sol la ti do kwenye key yoyote utakayoamua kutafuta. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.